Aliye humu nchini kwa ziara ya siku 3 iliyokamilika hii leo. Rais Chakwera aliwasili nchini siku ya Jumanne na kuhudhuria sikukuu ya Mashujaa kama mgeni rasmi. Marais hao wawili walitia saini mikataba ya kibiashara na kujadili njia mbalimbali za kuimarisha uhusiano kati ya nchi ya Kenya na Malawi.
Ziara ya Rais wa Malawi Lazarus Chakwera nchini imefika kilele alasiri ya leo baada ya mazungumzo ya kidiplomasia na yale ya kibiashara na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta kwenye ikulu ya Nairobi. Rais Chakwera aidha alipewa heshima ya milio 21 ya bunduki inayopewa viongozi wa nchi za kigeni wanapozuru ikulu, huku akikagua gwaride la heshima la wanajeshi wa nchi kavu. Mazungumzo ya viongozi hao wawili wa serikali yaligusia masuala ya misitu, teknolojia ya habari na mawasiliano, ardhi na mipango ya miji na maendeleo, na uhamiaji na mengineyo mengi. Kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta, mazungumzo hayo baina ya mataifa ya mawili yanatoa fursa kwa nchi za Malawi na Kenya kujenga uchumi thabiti, hususan baada ya athari za janga la korona.
And these are largely in the areas of forest management, information communication technology, police services, investment protection and promotion agreements, lands, physical planning and urban development, customs, gender equality and women empowerment, and youth development. And these so that we can fully unlock the potential of our bilateral ties, again for the benefits of our citizens.
Kenyatta pia ameyataka mataifa ya Kiafrika kuwa na mchakato wa pamoja kutafuta chanjo za bara hili ili kudhibiti msambao wa korona na majanga mengine yatakayotokea siku za usoni.
So Your Excellency, allow me once again to restate Kenya's consistent call for a common African position on COVID-19 vaccines and the preparedness for future pandemics. Events of the recent months have brought to the fore the unfairness in the world and exposed for the umpteenth time Africa's soft underbelly.
Aidha, kiongozi wa taifa amempongeza Rais Chakwera kwa hatua ya taifa la Malawi na majirani wake chini ya muungano wa kikanda wa mataifa ya kusini mwa Afrika SADC kupeleka vikosi vya jeshi kwenye taifa la Msumbiji. Vikosi hivyo vilitumwa kwenye mkoa wa Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji kupambana na wanamgambo wa Al-Shabaab wanaotekeleza mashambulizi dhidi ya raia na asasi za serikali kwenye eneo hilo lenye utajiri wa mafuta. Kwa upande wake, Rais Lazarus Chakwera ameupongeza uhusiano mzuri kati ya viongozi wa Kenya na Malawi uliowezesha kufufua uhusiano wa mataifa hayo mawili baada ya wawakilishi wa mataifa hayo kutokutana kwa muda mrefu. Aidha, Rais wa Malawi ameutaja uhusiano wa Kenya na Malawi kuwa muhimu kwenye sehemu nane za makubaliano ya leo zikihusisha ulinzi, afya, utalii na kilimo na masuala mengine. Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi.
Kinara wa ODM Raila Odinga amefanya ziara yake.